Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki ameongoza zoezi la kuzindua mradi wa stima katika eneo la Rapsu, ikiwa ni katika wadi ya Kinna, kaunti ya Isiolo. Wakazi eneo hili wakipata stima kwa mara ya kwanza maishani mwao.
Niseme ya kwamba tumefika hapa leo kwa sababu ya kufungua program ya kutuwekea stima ambaye tumetamani miaka mingi, na hii serikali ya William Ruto ndio imekumbuka sehemu ambazo zilikuwa zimeachwa nyuma kimaendeleo. Kweli si kweli? Kwa sababu stima ni moja ya zile vitu ambazo zinaharakisha maendeleo ya nchi, na watu wengi katika taifa letu la Kenya, wale wako mbali na Nairobi, wameachwa kwa giza miaka mingi, wanatumia tusola kidogo kidogo, koroboi, sijui mambo ya zamani. Na ndio wakati mumechagua William Ruto kama rais wetu, na sisi zote timu yetu ya Kenya Kwanza tulisema ya kwamba Kenya Kwanza ni kuleta huduma mashinani na kuinua uchumi wa Kenya tukitoka chini kwenda juu. Tukasema ndio bottom up, si namna hiyo? Si Rapsu hii ndio bottom up? Si kuleta stima Rapsu ndio bottom up? Kuna bottom up ingine kuliko hii? Kwa hivyo tuko hapa kuwasha taa ya hapa Rapsu na viunga vyake, shule yetu, dispensary yetu, cooperative society yetu, town yetu hapa market itapata stima. Na wacha niseme hapa Isiolo County, wakati tunapoongea, serikali ya Kenya iko na projects kama hizi za hapa Rapsu, projects ambazo zinagharimu serikali shilingi bilioni 1.1, 1.1 billion shillings. Na hiyo project hii project tunaweka stima mashinani hapa Isiolo ni ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Isiolo haina stima. Kwa hivyo hapa Rapsu tunaweka stima kule sehemu ya Kinna, Garbatula, Merti, kule ya Micha, kule Kipsing, kule sehemu zote za Isiolo. Vile nimesema hapa Isiolo, last mile connectivity program tunaweka stima ya 711 million, 714 million. Na mahali tumetoka Merti, tunajenga kituo kubwa ya umeme pale Merti ambayo nimetoka kukagua, imebakisha kidogo kukamilika. Hiyo kiwanda ya umeme serikali inatumia milioni 335 pesa ya Kenya ili kuhakikisha kwamba kila sehemu ya Isiolo iko na stima ya kutosha, stima ambaye haitakuwa inapotea potea na stima ambaye inaheshimu mazingira, kwa sababu ile stima ya diesel saa ingine inachafua anga na hiyo ndio inasababisha ukame. Kwa hivyo tunaenda tukipunguza hiyo mambo ya kutumia diesel, tunatumia green energy, solar, wind, geothermal na umeme ambao hauharibu mazingira yetu.
Ni wakati wa ziara hiyo ambapo kaunti Isiolo ilipokea zaidi ya milioni 56 ili kutoa fidia kwa wale wote ambao wameathirika kutokana na mashambulizi ya wanyamapori.
Watu wengi, na unaona hapa tuko na officers wetu wa KWS. Kuna watu wetu wengi ambao wameumizwa na wanyamapori, si ni kweli? Watu wengi wameumizwa na wanyamapori. Unajua ya kwamba wanyamapori ni turathi ya taifa la Kenya. Our wildlife is our heritage as a country. Lakini tunajua ya kwamba kuna wanyama, kwa sababu hatujamaliza kufungia wanyama wote. Kuna wanyama wanatoroka, wanaharibu mimea ya wananchi, wengine wanaumiza wananchi, wengine hata wamepoteza wapendwa wao. Sheria inasema ya kwamba wakati utapoteza mali ama uumie ama maisha yapotee kwa sababu ya wanyamapori, serikali lazima ikupatie fidia, vile tunakazana pia kufungia wanyama wetu Ndio hiyo mambo ikome. Kwa hivyo leo tumekuja hapa Isiolo County, kuna program inaendelea Kenya nzima, ingine imefanywa kule Tsavo, ingine itafanywa hata next week, kuna ingine huko Meru, ingine nilifanya 2 weeks ago Laikipia. Hapa leo kwa sababu nimekuja Isiolo, tumekuja na watu ya KWS na ule PS anasimamia mambo ya wanyamapori ako hapa, na tumekuja kutoa fidia. Tumeleta check ya watu wetu ambao wamepoteza maisha ama kupoteza mali kupitia wanyamapori. Hiyo check tutafuatiana hapa, wengine wameshaanza kupata fedha yao, kwa sababu tumekuta kuna mrundiko, kulikuwa na backlog arrears for 10 years, hakukuwa na fidia ilikuwa inatolewa. Rais ametoa amri kwa wizara inayohusika na wanyamapori na utalii kuhakikisha kwamba watu wote ambao wameumizwa na wanyamapori wamepata fidia yao, na tuko na pesa ya Isiolo ambayo imepeanwa sasa na wananchi wataanza kupokea malipo yao.
Kindiki akiahidi kuwajengea soko wakazi wa eneo hilo la Rapsu pia.
Nyinyi ungeniambia niende nitafute soko ingine nilete Rapsu. No, it's okay. No, I know what you are trying to deal with. So nitafutie nyinyi soko yenu hapa Rapsu. Tujenge soko hapa Rapsu. So mimi naenda kutafuta soko, tutaleta hapa na gavana ndiye atakuja kusupervise jiwe ya msingi. Sawa? Watu ya Kinna, watu ya Kinna, gavana, dawa ya watu ya Kinna sio kuleta soko hapa Rapsu. Hapa Rapsu mimi nitawapatia soko ingine.
Na kuhusiana na barabara, naibu wa rais alikuwa na haya ya kusema,
Mambo ya barabara hapa, kuna ile tunaweka lami, najua hii yetu bado, hii ya EU bado tunaweka to bitumen standards, lakini mimi nimeamrishwa na hawa wananchi nirudi nitafute lami ya kumalizia hii barabara yetu hapa na moja. Na katika hizo sehemu 11 zimepewa contractor 7. Contractor wengine wako na sehemu moja, wengine sehemu mbili. 7 contractors, 11 sections. So next week, by the grace of God, I'll come back here to inspect progress in parts of that road that are being constructed as we speak.
huku akiwahimiza wanasiasa kusitisha siasa za mapema na badala yake kutumia wakati huu kuwatumikia Wakenya.
Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tusonge na maendeleo, tusonge na maendeleo. Si namna hiyo? Kwa sababu kuna watu wengi wanachochea wananchi na kupoteza wakati wa wananchi wakiongea mambo ya siasa. Kwani watu ya Rapsu, kwani wakati wa siasa umefika? Wakati wa kampeni umefika? Si sasa ni wakati wa kazi? Rais afanye kazi, Gavana Kayole afanye kazi, MPs wetu wafanye kazi, MCA wafanye kazi. Ni kazi ama ni siasa? Ni siasa ama ni kazi? Ni kazi ama ni kampeni? Tusonge na kazi, tusonge na kazi. Wangapi wanasema tuendelee na kazi kama watu ya Kenya? Kwa hivyo wale wanataka mambo ya kampeni wangoje. Tuko ready, we are ready for them, but the time has not come. Wakati ukifika tutanyoroshana, si namna hiyo? Si kila mtu atatoa rekodi yake. Ule mmoja ataulizwa, wewe Kindiki ulikuwa deputy president mwaka 2.5, ulileta nini Rapsu? Si nitajitetea na hii stima, si nitajitetea na hiyo barabara, unaona nasema.
Nikiripotia Kamachu TV kutoka eneo hili la Rapsu, wadi ya Kinna, gatuzi la Isiolo, langu jina ni Wajombeka.